Kwa sasa hivi ningependa niwapeleke mbio kidogo, nitaenda haraka, niwapeleka mbio kidogo kidogo kidogo, kwa sababu topic ya leo inasema una maisha mafupi hapa duniani kama baba na mama na watoto wenu. Na kwa hakika nataka nikupatie tips 6 kama sio 7, kwa wale ambao mtahitaji kuandika. Ni tips 6 ambazo za kuonyesha the condition ambayo ipo kwa God's people before the end of probation, ambayo iko ndani ya familia zetu. Ukisikia kanisa lina siasa, taabu imeanza nyumbani. Ukisikia kanisa kuna shida, kuna lukewarmness, kuna shida hizi, taabu imeanza nyumbani. Kwa sababu hiyo, ninaposimama kuambia kwamba tuko na muda mfupi wa kuishi hapa duniani, hata hapa huhitaji kuelezwa. Psalms 90 verse 10 inazungumza vizuri, na kabla hiyo tunaomba jina lako litukuzwe Bwana, uwe pamoja nasi tunapolisoma neno, tupatie kuelewa, tupatie ufunuo. Naomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu, amen. Ni Ufunuo 90 fungu la 10. Kama msomaji yupo anaweza soma, kama hayupo tunasonga mbele. Soma.
Zaburi 90 mstari ule wa 10 nasema, miaka ya maisha yetu ni 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80. Tena kiburi chake ni taabu na ubatili.
Hiyo peke yake imetosha. Ni taabu na ubatili, kisha tukatokomea mara. Nasema siku za miaka yetu ni miaka 70. Kama tuko na nguvu miaka 80. Tunaishi wakati mfupi sana. Our lifespan ambayo kweli kulingana na Biblia ni 70 years. Kulingana na wakaaji wa Kenya. Mkiangalia wale ambao wanajua kufanya utafiti wanasema kwamba lifespan ya Kenyans tuko 63 years. Tanzania wako 61, na hiyo inatokana na lifestyle. Lakini bila kwenda hata kwa hiyo, tukae na tudwela na ya Biblia, miaka yetu ni miaka 70. Wale wote muko hapa na muko above 45 na muko 50 and above, huhitaji nikuambie muda wako ni mfupi. Huhitaji nikuambie. Hata kama hujaenda shule, hesabu unaijua. Na si vizuri uwe ukikaa unakaa tu bila kuelewa mpaka ugutuliwe, utingizwe, uonyeshwe na uambiwe ni jioni. Kuna watu mko hapa mnaishi saa 11 jioni. Na kuna watu wako hapa wako saa 3 asubuhi, ambao tunasema vijana wale wachanga, nilikuwa nawaambia the 0 to 12 years, ambao hao wako saa 1 asubuhi. Then 13 to 19 ni wale ambao wako saa 4, saa 5 bado. Na unashangaa kuna wale ambao tunawaita the senior youth ambao wako saa 6, na ndio hao wameanza kuoa wakiendelea. Then tuko na young parents ambao wako saa 7 wakielekea saa 8. Halafu tuko na medium ambao tunaita the middle age parents. Hii nayo ni stage ya 5, ambao mara nyingi watu wakifika hiyo stage wanaingia maisha magumu, kwa sababu mara nyingi watoto wao ni wakubwa. Na huku anaitishwa karo maelfu ya pesa, upande huu maelfu ya pesa, ambayo ni from 41 to 55 years in age. From 41 to 55. Wako na watoto wakubwa, wako na wasichana wakubwa, hata wengine by the time you are 55, wasichana wameolewa na vijana wameanza kuoa, na wengine wako university, wako karo. Wazazi wakifika hiyo age, baba na mama hata wakienda kanisani hawakai pamoja. Wale ambao wako hapa nyuma ambao wameoana tu na ndio young parents, ndio upenda huwa wanakaa pamoja. Unaona mtu na kitoto ameshika, mwanaume anasaidia mke wake kitoto, na unaona mama amekuja na kabag peke yake, na wanakaa kwa kanisa wote pamoja. Unaona wamekaa kama watu wanapendana, na unafikiri wametoka kubatizwa.
Lakini ajabu ni kwamba by the time wanasonga, hii kitoto kinabebwa, kimekuwa kikubwa, kimemea meno, kimeenda secondary, na ndio unawakuta sasa wako wanaelekea 50, 55 secondary na wapi. Hii stage ambayo ndio tunawaita the middle age parents ambao wanabeba mizigo. Huyu ako college, yule ako parallel, maana hakupita na hakuanguka, alisimama hapo. Hana max ya kupita, hakuanguka yenyewe. Hiyo nilifundishwa na kijana wangu. Alifanya mtihani mmoja ambaye alipita lakini hakupita vizuri. Nikamwambia, unaona sasa umetuletea aibu hapa, hukupita. Kaniambia, dadi, si kuanguka. Nikamuuliza, ulifanya nini? Nilikaa chini. Na sikuwa nimeelewa hiyo tangu mwanzo. Hata mimi mwenyewe nikacheka kwa sababu nilikuwa nataka kuboil kidogo, akanimaliza. Na kwa sababu hiyo nilielewa, unaweza kutopita na ukose kuanguka, ukae chini. Na kama mtoto hakupita na hakuanguka, amekaa chini, unampeleka parallel. Aliyepita anaenda. Halafu unakuta katika hiyo stage wazazi mara nyingi kwa kulipa fedha huko na zingine huko, mizigo ni mikubwa. Ukimuuliza kama amejenga, anasema kwanza nataka nimalize kusomesha ndio nijenge. Kwa hivyo unakuta nyumba yake iko nusu, ama na ploti amemwaga mawe iko hapo, nyasi ndio inamea. Kuna wazazi wa sambuli hiyo, na hiyo ni klasi ya wazazi mpaka ufike hapo. Na wengine walijenga jenga haraka haraka kinyumba ambacho hakijakamilika, wako ndani. Na uzuri hakina ceiling, ama kama kina ceiling ni hapa mezani, huko ndani yote hawajapiga plasta na hakuna mtu anagundua. Kwa hivyo wanatisha watu na hapa mezani wanakaa na wanajua tutafanya hivyo tukimaliza kusomesha watoto. Hao wazazi wa stage hii, wakati ni young parents ambao kitoto ni kimoja kinamea meno mawili, anaishi maisha ya paka, inaitwa the cat life. Unaishi stage ya paka. Lakini wakati umefika hii stage ambao watoto wako college na matatizo haya, life inaitwa the donkey life, maisha ya punda. Mzazi akifika hiyo stage hawezi kupigwa picha mahali popote. Ni vile tu simu zimetokea siku hizi, masimu makubwa, unampiga, na hata ukimpiga unafikiri amesmile, lakini amesmack. Hawana raha. Na wakati huo hawakai wawili pamoja, yeye na mke wake, la. Na wakiongea kidogo wanapitana, na wanapitana kwa sababu ya pesa. Na ndio unaona mama anakaa akiwa gloomy na mzee anakaa na stony face. Wote wameokoka, na Biblia imewaambia furahini siku zote. Furaha iko huko ndani, huwezi kuiona na nje. Taabu ni ya mizigo. Na sababu hii ndio unakuta maisha yako ni magumu. And by the time umemalizana na watoto, let me tell you, kwa bahati mbaya hukushauriwa uzae wachache, na hakuna mahali na hakuna mtu atakupongeza kwa kuzaa wengi. Ni wewe tu utahangaika mpaka umalizane nao, ni wewe uliwaleta. Ukipata ushauri mapema, hasa vijana, zaa wawili, na ikiwa utazaa wengi mpaka kila mtu astuke, wawe watatu. Na nakushauri mapema. Mimi nilizaa watatu, by the time wamekomaa, wamesoma, wameenda, saa hii kila mtu wameoa ako kwake. Hapo katikati ile moto tulipata na mama yao si kidogo. Na ikiwa mimi mwenyewe na ni watatu na ningali tunashughulika na mama yao, alikuwa anaamka mapema anaenda kuuza viatu. Unamsikia soko ya Moro, soko ya Ndondori, soko ya wapi. Akija jioni, wana wa mama ameajiri na mashini, wote ni kushona masweta ya kupeleka supermarket. Halafu tunaenda tunahubiri Tanzania, tunahubiri wapi. Halafu tulihangaika kwa njia hizo zote, na huku tuko katika mission na nyumba hatulipi. Na ndipo hizi ndume zile vizuri, zivae vizuri na wasome, na ni watatu. Mimi hushangaa mtu akiwa na watano, anasema Mungu saidia. Mpatie roho ngumu aendelee kuvumilia, maana you can break any time on the way. Ndio hiyo tunasema katika maisha, you can crash. Wazazi wengi wamecrash katika maisha yao. Na ndio unaona mtu anashikwa na blood pressure, na kabla hajafikia ile stage ya mwisho ya kuwa senior citizen ambao ni ya senior parents, hapa katikati anaishi the donkey life. Ni mara chache anacheka, hawezi kuimba wimbo wowote, hana raha.
Na alikuwa akiimba zamani, ana hadithi ya vile alikuwa akiimba. Siku hizi yeye huangalia mambo, hata mkicheka anashangaa mnacheka nini? Unaona saa yote anakaa kama ana mpango wa kulia, na kadiri unavyoongea maneno inayomguza anasikia kuumia, maana ndio hapo vile unasema, anasema ero ndio hiyo, lakini huko ndani yeye na mke wake hawawezi kupigwa picha mahali popote. Saa ngapi? Uliza wamama ambao wako hii, umuulize, lini ulipigwa picha na mume wako mkakaa mahali kwa maua mkachukuliwa picha pamoja? Mzee anauliza ya nini? Hata mama anashangaa kama kuna mahali mmepigwa ni kwa matanga ama kwa harusi ya wenyewe, lakini si wewe, si wewe na mke wako. Watu wakiwa hii stage tabu tupu na wanaelekea kwa taabu ya milele. Wacha nikuambie, na hata akiingia kwa gari matatu alafu akuta ule mdundo wa nyimbo bum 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 bum, sema rudisha chini, maana anasikia moyo inataka kutoka, yani roho yeye ameingia kwa taabu za milele. Inaitwa the donkey life. And let me tell you, ukiangalia punda wote ambao mnajua punda, utaona punda mahali wako wawili watatu wakicheza. Punda hana raha. Yeye ukaa peke yake tu mpaka saa ile atasikia kama kichwa kinataka kupasuka, anakimbia ameinua mkia juu, anaenda akisema ha hu ha hu, na akikimbia muondokee. Haikupata anaweza kukuuma. Kwa sababu hiyo nataka nikuambie mzazi, we uko katika stage gani? Maisha yako ni mafupi, na mimi sitaki nikusaidie kufanya hesabu. Angalia ile miaka umekaa. Hata mimi Njuguna, I'm approaching 60. Hata kama Yesu hatarudi, una imani niko na ingine 60 mbele? Hata we angalia tu, we hata ufanye namna gani, jaribu we upange uone kama uko na 50 hapa mbele unangojea ingine 50. Na kama utagonga hiyo 50 uwe na 100, hebu angalia utakuwa unacheza mpira wapi, utakuwa unasoma lini, yaani uangalie vile utakuwa taabu ya milele kwa watoto wako. Kwa hivyo nataka nikwambie maisha yako ni mafupi sana, and before haijafika kwako saa 2 ya usiku. Kuna watu wako saa 11 hapa, wengine wako saa 12 hapa, na wengine wako saa 8 wanakuja, na wengine wako saa 2 karibu wafike saa ya kwenda kulala. Ninaposema kulala, si hata wewe unaelewa ni kulala gani? So before the end of probation, washiriki watakuwa namna gani kwa kutojua mambo haya? Nataka nikupe tips 6 ndio nikueleze the family pillar 6 tumalize. Number 1, most church members will be lukewarm before Jesus comes and before the end of probation. Washiriki wengi watakuwa vuguvugu, lukewarm. Na hiyo ni Revelation 3:15, hatutasoma. Kwa hivyo wewe ukiwa lukewarm, wewe ukiwa baba, ukiwa mama, ndani ya nyumba yenu muko baridi na hakuna kitu kitakuwako. Kanisani utakuja zile saa unataka, na utakuja umebeba Biblia bila kitabu cha wimbo. Utasukumwa nunua lesson, ingia kwa kwaya hauimbi. Unasema ulikuwa ukiimba zamani lakini ulizeeka. Wewe na Yesu ama Ibilisi ama malaika, nani mzee? Ulizeeka, unajipima na nani? Unajipima na nani? Halafu number 2, most members will not be available in God's cause. They will be non-committal.